إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye maneno yake mengi sana yaliyohifadhiwa na masahaba zake mpaka kufika kwenye karne yetu hii tuliyokuwa nayo, ametahadharisha na akaeleza kuhusiana na kutokezea fitan fi akhiri zaman. Kwenye akhiri zaman kutakuwa na fitna nyingi, na haitoacha fitna hizo nyumba yoyote isipokuwa zitakuwa ni zenye kuingia kwenye majumba kama hayo. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, inni la ara mawaqi'a alfitani, hakika mimi naona sehemu za fitan, khilala buyutikum, kwenye majumba yenu, kati ya majumba yenu, kama waqi'il qatri, kama vile namna mvua inavyoteremka kwenye nyumba na yale matone yanayoteremka kwenye nyumba ya mtu. Mtume akapiga ni mfano wa fitna zitakapokuwa zinateremka kwenye majumba yenu kwa wingi sana. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Mtume akasema, inna ummatukum hadhihi, hakika umma wenu huu, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, Mwenyezi Mungu amejalia watu kushikamana na dini na fitan kuwa si nyingi, ni wale ambao waliokuwa mwanzo mwanzo mwa umma kama huu, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema Mtume, sayusibu akhiraha, kisha katika umma huu huu zama za mwisho watu wake watafikwa na balaun, fitan na mitihani na mambo ambayo ni ya munkar. Watajiu fitnatan, fitna zitakuja, fayuraqiqu ba'dhuha ba'dha, zitasahilisha baadhi yake kusahilisha nyinginezo. Fayaqulu almu'min, mu'min atasema wakati fitna zinamfika, hadhihi muhlikati, haya ndiyo maangamivu yangu. Thumma tankashifu, kisha fitna ile itaondoka. Hadithi hii ningependa tu kuifafanua kidogo ili tufahamu ya kwamba maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayaanguki. Maana ya hadithi, akhiru zaman, mtu atafikwa na fitna. Fitna ile itakapomfika Muislamu atasema nimemalizika, huu mtihani ulionifika wa mwaka huu, mwezi huu, mimi ndio nishangamia. Baadaye tankashifu ule mtihani na ile fitna, Mwenyezi Mungu anamsahilishia ikaondoka. Thumma tajiu fitnatan, kisha inakuja fitna nyingine.
Fitna nyingine ikija, muumini anasema haya ndiyo maangamivu yangu, afadhali ile fitna iliyokwisha, afadhali ule mtihani uliopita wa mwaka jana. Siwezi kusahau 2022 June nilifikwa na majanga makubwa, lakini afadhali ule mtihani na fitna ile haijambo. Hii fitna ya 2023 mimi ndio nshangamia. Mtume asema thumma tankashifu, lile aliloliona ni kubwa, pia Mwenyezi Mungu inafika wakati akamwondoshea. Masiku ya kisonga analetewa fitna nyingine, kwa sababu Mtume ashasema fitna zitamiminika kwenye majumba. Sasa fitna hii ikiondoka inakuja nyingine, ikiondoka inakuja nyingine. Kila inayokuja mu'min anaona ni kubwa kuliko ile iliyotangulia. Maneno haya yanatabikika kwenye maisha yetu sisi. Ufikwa na janga Sheikh, kasema bro, nimefikwa na kizaazaa shekhe, toka nizaliwe sijafikwa na mtihani kama huo. Akaelezea dunia nzima msiba na fitna uliomfika. Kisha baada ya masiku Mwenyezi Mungu anamuondoshea mtihani kama ule, basi akawa na furaha, eleza ile nilimaliza alhamdulillah. Do, ilikuwa sina raha kabisa, imenitia stress sana yani kweli ndugu yangu. Baada ya miezi amefikwa tena na fitna, aambia watu nimefikwa na janga Sheikh. Wakumbuka ile miezi minne iliyopita ile nini Sheikh? Hii ya saa hii, hii ndiyo balaa na ndiyo nshakwisha mimi. Hii ni dalili ya kuonyesha maneno ya Mtume kwamba akhiru zaman fitna zitakuwa nyingi, yanahakikika kwenye maisha haya tunaoishi. Kila mmoja akimaliza hili ambalo ameliona ni kubwa, linakuja kubwa lingine zaidi kuliko ambalo limemalizika. Hii ni kuonyesha kwamba tuko kwenye zama za fitna. Baada ya Mtume kueleza hayo, bayana, akatueleza sababu ya kutoka kwenye hizo fitna. Faqala ala, jueni, innaha satakunu fitan, akhiru zaman, kutakuwa na fitna nyingi sana. Qalu, masahaba wakamwambia, mal makhraju minha, ehe, barabara na sababu na njia za kutoka kwenye fitna hizo ni zipi? Qala, Mtume akasema, kitabullahi, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu hicho kina habari za watu waliokuwa kabla yenu na kina habari zitakazokuja baadaye na kina hukumu zinazofanywa kati yenu. Atakaye tafuta uongofu pasi na kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mtu kama huyo moja kwa moja atampoteza. Kwa hivyo makhraj ya fitna tunazopitia ni kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa huo ndio wasia wake Mtume wa mwisho alioutoa akiwa yuko kwenye safari ya kuelekea kwa rafiki yake wa juu, akisema nimewaachia viwili, mkishikamana navyo hamutopotea, kitabullahi wa sunnati, kitabu cha Mungu na sunna yangu. Hapo ndipo unapotakiwa ushike kwa meno ya mwisho. Lolote linalotokea, tizama miongozo ya Qur'ani na Sunna kwenye maisha yako yote. Shikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Billahi alaikum, hata ukafikwa na fitna gani, Mwenyezi Mungu atakufanyia uopesi kwa sababu umeshikamana na makhraj aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo lilasaf kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndicho kiko namba ya mwisho kabisa kwenye maisha yetu. Kila janga linalotokea watu wataashiria kwa matabibu, na si matabibu, wengi wao ni waganga. Watu wataashiria kupakwa pakwa miti na madawa yasiyokuwa na mpango. Na hivi sasa katika social media, subhanallah, kumekuwa na madaktari wengi. Simupeleke application zenu Pandria na masipitali yako chungu mzima, katafuteni kazi kwenye masipitali. Kila mmoja ni daktari.
Wewe una ugonjwa gani? Huikuna wewe? Bas, soma wala asri 4000 kwenye maji ya ukwaju, kisha ipake yale maji ya ukwaju. Hatutaki dua hizo, dua ambazo hazina mwelekeo. Mara wewe una matatizo, nyele zako hazimei kipara, basi wewe watakiwa usome kulu Allahu 7000, kisha utukue maji ya mkunazi. Hii ni mujarrab. Achendeni, Mungu atustiri. Mitihani shekhe hii. Hizi dua watu wametoa wapi? Haya maelekezo, soma sijui sura fulani mara kadhaa, aliosema maneno hayo ni nani? Sisi tunazo adhiya ma'thura ani nabii sallallahu alayhi wasallam na ruqya ambazo ni sharia na vitabu viko vimetungwa chungu mzima. Tukiwa na matatizo yoyote tunaswali raka mbili, tunamwelekea Mungu, tunasoma zile adhkar na zile adhiya, khalas intahat alqadhiya. Usichupangie tupa za sampuli sampuli, rangi kila sampuli, kama ukachwambia hizi ni dawa, ikawa watu sasa hutoa pesa, hutoa pesa, hununua dawa, wala kupoa watu hawapoi. Ukitopewa dawa ya kumea nyele hazimei, huzidi kusumuka nyele. Hatutaki. Tumefahamiana Waislamu? Tayib. Kwa hivyo fitan zitakuwa nyingi, na kitabu cha Mwenyezi Mungu ndicho cha kushikwa. Matatizo yetu yote yanatakiwa kitabu cha Mungu na sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam ndiyo iwe yenye kutuongoza na kutupa mwelekeo. Mtume akasema tena kwenye hadithi, ikiwa ni moja katika sababu za kuepushwa na fitan, ta'awadhu billahi minal fitani ma dhahara minha wa ma batan, watu wajilinde kwa Mungu kutokamana na fitna hizo. Tuseme sote na'udhu billahi minal fitani ma dhahara minha wa ma batan. Kila ukiomba jiombee hiyo dua, Mwenyezi Mungu atulinde na fitan zilizodhihiri na zilizojificha, kwa sababu ziko nyingi sana. Ikhwatal iman, hizi ni tahdhir ambazo alizozitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika akhiru zaman, kwamba fitna zitakuja kwa sampuli nyingi tofauti tofauti. Wa min hadhihi alfitani, na miongoni mwa hizo fitan ambazo Mtume amezitahadharisha, fitnatun nisai, ni fitna za wanawake. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema katika fitan hizo ambazo zitakuja akhiru zaman alizozitahadharisha Mtume, ndugu yangu, ni fitna za wanawake. Mwenyezi Mungu asema zuyina linnasi hubbu shahawati, watu wamepambiwa na kupenda mambo ya matamanio. Minan nisai, kutokamana na wanawake, walbanina, mpaka mwisho wa aya. Pahali tunapotaka sisi ni aya mwanzo mwanzo iliyomtaja, imetaja mwanamke. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai. Kwa nini akaanzwa naye huyo? Imamu Ibn Kathir asema badaa bin nisai, Mwenyezi Mungu ameanza kutaja fitna na shahwa za wanawake, lianna alfitnata bihinna ashaddu, kwa sababu fitna kupitia wanawake ni kubwa zaidi kuliko nyinginezo. Kama thabata fil hadithi sahih, kama ilivyokuja kwenye hadithi sahihi, Mtume asema ma taraktu ba'di fitnatan adharru ala nisai, mimi sikuwaachia umma wangu fitna ambayo itakuwa ni yenye kuwadhuru wanaume kuliko wanawake. Yani fitna alizoziacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, alizoziogopea zaidi kwa wanaume ni fitna za wanawake. Subhanallah. Haya, tizama maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam namna yanavyofanya kazi kwenye asri tulionayo. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua ghaibu, lakini subhanallah, waliofitinika kupitia wanawake Ni wengi kuliko waliofitinika kupitia vitu vingine. Hata sheitani mwenyewe katika baadhi ya athar ni kwamba wanawake ni kamba za sheitani. Yani barabara zote Ibilisi anaweza kukutafuta. Waweza ukafeli pengine, yaweza zikafeli hizo, akapita na wewe kwenye barabara ya uraibu, ukatoboa hapo, ukapiga udhubillahi uraibu kando. Akapita na wewe barabara ya pesa, pia hapo mpazito shekhe, lakini ukapigana ukapita. Akisema na kutilia nia napita barabara ya kukupoteza wewe na mtumia mwanamke. Allahu akbar. Shekhe, swali raka mbili, muombe Mungu akupe stara akuhifadhi, kwa sababu hiyo barabara basi ukitoboa hapo ukipita, Mwenyezi Mungu yukupenda, kwa sababu si yoyote anayetoboa, mpaka uwe ni mtu mwenye imani ya hali ya juu. Na katika visa tulivyonukuliwa kwamba watu walipita hapo hawakughilibika. Wa kwanza nani? Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Alikuwa na njia zote zilizokamilika Zulekha alizokuwa nazo za kumfanya yeye awe na tamaa kubwa Yusuf kufanya machafu. Kwanza ameitwa na Mraatul Azizi, mwanamke wa Azizu Misri. Mbili, mrembo kushinda warembo wote wa Misri. Tatu, ana pesa. Nne, kauli yake ndio inayosikilizwa, na nyinginezo. Imamu Razi amezitaja, yani zile sababu alizotegemea Zulekha. Kisha aliyeitwa na huyo Zulekha ni nani? Ni Yusuf. Yuko marhala gani ya ubarobaro? Sio mchezo Sheikh. Lakini tizama, kwa sababu ya dini yake na imani, Mungu asema kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha, tukamwepushia hayo maovu na machafu. Innahu min ibadina almukhlasin, kwa sababu alikuwa ni katika waja wetu wenye ikhlasi za kisawa sawa, ndio maana tukamtoa kwenye barabara ya machafu asifanye. Mwingine ni Juraij, alitakiwa na mwanamke mrembo kushinda wanawake wote pale, na akawa amemtilia nawaitu. Tuko pamoja Waislamu? Ile nawaitu, ile nawaitu saumu ghadin, yani umekusudia hasa kufanya lile jambo. Lakini Juraij akapigana akapigana na taufiki ya Mungu pia hakupita hapo, Mwenyezi Mungu akamnusuru, japo fitna nyingine zilimfuata. Sasa ukija kwenye maneno ya Mtume utakuta kweli mwenye kupita barabara ambayo ni ya wanawake, huyo ni ngumu sana kutoka kwenye mitego kama hiyo. Yule kisa alichokitaja Imamu Tabari, kama sikukosea kwenye tafsiri, yule kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara, mpaka mwisho wa zile aya. Ibilisi alipita kwa njia ya mwanamke. Wewe si wajifanya mcha Mungu, sasa huyu mwanamke ndiye nitakayemtumia ili nikutoe huko uliko. Na naam, akaja naye step ya kwanza, yule bwana akazini naye yule mwanamke. Step ya pili, bwana muue, itakuwa ni aibu kwako, akamuua. Ya tatu ni sujudie ili nikusaidie, akasujudia. Alipofanya hivyo, shetani akamwambiaje? Inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Mola wa viumbe vote. Fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha, huyo akaingizwa motoni. Kilichomfikisha motoni nini? Ni fitna aliyoitumia Iblis kupitia mwanamke. Waislamu, tuchunge sana na fitna kama hii. Mtume anasema kwenye hadithi, fattaqu dunya, iogopeni dunia, wattaqu nisaa, waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitna, hakika fitna ya kwanza ya Bani Israil, Kanat fi nisai, ilikuwa ni kupitia kina nani? Kupitia wanawake. Na mujtamaa hivi sasa umeoza kwa sababu ya fitan zilizotumika kupitia wanawake. Kila pahali, kila pahali palipoharibika, fuatilizia tarehe, kulikuwaje kukatokezea fitna hii hapa mpaka hili jambo likafikia hapa. Fuata cheni, utakwenda mwisho, asli yake ni fitna kwa sababu ya wanawake. Nikifunga maneno ya khutba yangu ya leo, nataka kutoa maneno ya mwanachuoni Ibn Uthaymin kwenye nasaha zake alipokuwa akizungumza kuhusiana na mwanamke na maadui wa Uislamu, malengo yao kwa mwanamke ni nini. Asema, alhadharu minan nisai wa fitnatihinna, kuweni na hadhari na wanawake na fitna zao. Thumma inna a'daana, kisha jueni ya kwamba maadui zetu, yurakizuna liyawma ala mas'alati nisa, wana mail na wamekita kambi katika masala ya wanawake. Watabarrujihinna, na namna gani wanavyojitokeza bila kujistiri. Wakhtilatuhum birrijali, namna gani wanavyochanganyikana na wanaume. Wa musharakatihinna birrijali fil a'mali, na wanavyoshirikiana na wanaume kwenye makazi. Hatta yusbiha nnas, mpaka watu wamekuwa kaannahumul hamir, wamekuwa kama punda. La yahummuhum illa butunuhum wa furujuhum, hakuna jambo linalowashughulisha wao isipokuwa matumbo yao na tupu zao bas. Subhanallah, maneno humo mwanachuoni mwaka wa 1999 Al-Allama Ibn Uthaymin ndio mwaka aliokufa. Kabla ya hapo aliyazungumza hayo, watu wanachanganyikana na wanawake, wamekuwa kama mapunda, hawashughuliki isipokuwa na matumbo yao na tupu zao basi. Na ndio mbio za wanadamu hivi sasa, mbio mbio, pesa ziko wapi? Au si hivyo kabisa? Kila mmoja akitoka hapa atakwenda mbio atafuta pesa. Akishakupata pesa ashibishe tumbo, tumbo likishiba ataka starehe. Starehe ya kwanza nani? Wanawake. Pelelezeni haya maneno ya mwanachuoni huyu, ndugu zangu katika iman. Watu wamekuwa kama mapunda, hakuna kitu kinachowashughulisha isipokuwa matumbo yao na tupu zao. Watusbihu nisa, na wamefanya maadui ya Uislamu wanawake wawe kama picha na masanamu. La yahtamu nnasu illa bishikli almar'a, watu hawana umuhimu na wanawake, umuhimu wao na ihtimami yao kwa mwanamke ni ile shakli yake. Shakli yake iko vipi? Pulika vizuri sana haya maneno ndugu zangu katika iman. Maadui wa Uislamu malengo yao katika mwanamke ni kaifa yuzayinunaha, watampamba vipi? Wa kaifa yatuna laha bilmujammilat, kumpamba ni kumletea vifaa vitakavyomfanya yeye ajipambe. Kwa hivyo tia rangi hii na hii na hii nyingine na hii na hii, rangi chungu mzima. Wanawake wetu wa Kiislamu wakaletewa na mapambo mengine, ma yataallaku bishari, mambo yanayohusiana na nyele pia. Maadui wa Waislamu washajua huu mwanamke ndio balaa zote huyo. Na Mungu aliposema waqarna fi buyutikunna, wacha tumtoe, si ameambiwa akae, sasa tutamtoa sisi mwanamke. Tukisha kumtoa kutakuwa ndara ndara katika dunia hii. Sasa tusimtoe hivi hivi bana, tumletee vitu vitakavyomfanya yeye atoke. Mama, jipake udongo huu wa kala nyeupe, ukiona haukufai paka rangi ya browni, haukufai udongo huu paka mwingine. Hayo mambo ya uso. Mato yako wewe, kope zako ndogo ha? Usifanye wasiwasi mama, hizi kope wewe zisikubabaishe. Tutakuletea kope za kubandika, ukitoka uwe kama mwanga, na wanaume wakikuona watakusifia juu ya hilo. Kisha wama yataallaku bishari, Tutakuletea na mambo yanayohusiana na nyele. Weka nyele zako, ukitaka kuzisimamisha kama mnara wa msikiti, vifaa vyake ni hivi mama, zisimamishe. Leo watakaziwe kama springi, waya wa simu ule, simu za zamani za nyumbani, mashini yake ni hii mama, zifinye, sijui zifanyeje, zitakuwa springi vile. Kisha nyele zako wewe rangi yake si nyeusi wala haijulikani, sio? Usifanye wasiwasi, kuna hizi kala paka nyele zako zitakuwa brown, zitakuwa kama nzungu vile. Na hii pia rangi hii ni nzuri, jaribu. Na hii ni maroon, ile light kidogo, hii itakuwa nzuri zaidi. Sawa. Wewe huna nyele kipara, huna, usibabaike pia, ndanini kulia. Hata kama huna zako nkoto, takuletea vifaa utapaka, zitakuwa singa na wewe angalau utaonekana ni kama kina fulani. Tumia hii. Na kama huna kabisa ko kifufu cha nazi, huna nyele kabisa wewe, pia usihuzunike mama, tutakuletea mawigi haya, vaa na wewe uonekane kwamba una shar. Haya yote yameletwa na madu. Sichuketizie upiga kahawa na chende tu, akili haziko wala hatuangalii dunia yaenda wapi na adui wa Uislamu yuatupeleka wapi. Wama yataallaku biljildi, isitoshe kwenye mambo ya ngozi pia, wataka kuwa mweupe wewe, sio mweusi, paka hunkorogo huu. Ukitokezea utasema huu ni nzungu toka sasa, kutoka Amerika huu. Tuko pamoja mpaka hapo, paka hizo mama. Na vifaa vya kung'olea nyele pia tutakuletea. Muundi wako sijui kitu gani, usitoshe. Siku hizi wewe una huzuni ukienda kule wenzako wana shepu nzuri nzuri, uwe yako ni mbovu, sio? Usifanye wasiwasi pia mama, tutakuletea vifaa ambavyo utavaa na wewe ukitoka mbele za wenzako pia utaonekana pia wewe una shepu. Tukua magodoro ha, funga, wachufunga. Haya maneno wanazuoni wasoma dunia inavyokwenda ndio ukajua haya. Bila ya kusoma dunia inavyokwenda utaona mambo ya kawaida, lakini adui ashangalia mbele kule kutendaje. Sasa imekuwa baada ya kuletewa hilo, malengo nini? Msikilize humo mwanachuoni asema malengo, hata yaj'ala akbara hammi nisa, ili wafanye hamu kubwa ya wanawake, antakuna kasura, ni awe kama picha yeye, la yahumuha ibada wala yahumuha aulad, hana umuhimu wa ibada wala watoto pia haoni umuhimu wake. Sasa hivi vikiletwa hivi vitu masaa 24 mwanamke tutakuwa tushampa kazi ya kufanya ibada yake, kusoma dini yake, familia yake, watoto wake, hatakuwa na time nayo. Sasa ni kila mmoja uketizie kwenye meza na kioo, huchia rangi hii akifucha rangi hii, hii ni nzuri, haa si nzuri, hii nimevaa nguo lakini haa mato yangu mimi si mazuri, mato imekuwa kama hapaka. Usijali mama, wataka rangi ambayo ya macho itakao machi na ile nguo yako, hizi hapa. Sasa upache mtu ukitizie huchia nini kwenye mato ili mradi tuonekane, kisha isitoshe sasa na kujirekodi alafu ajiposti kwenye social media pale. Sasa na akipata maskini wanawake, masikitiko haya Sheikh, akipata mwanamume pale amemsifia, sister umeua, hivyo na ni hurul aini. Utezwa shere mama, utezwa shere, hukusifia ili akupate tu amalize mahitaji yake. Akimaliza shururua mbele. Wewe nywele zako zilikuwa brown, sasa nataka nyeupe kama mwanga. Amtafute na mwingine amsifie. Kisha adha wa amar, wanaofanya hivyo ni wake zetu, binti zetu, mama zetu, maanti zetu. Na sisi tumeketi tu tunaona ni hali ambayo ni ya kawaida. Kisha anasema baada ya kufanya hivyo maadui wa Uislamu wakaja sasa wakamtukua mwanamke wakamuingiza kwenye kazi za wanaume, mpaka imekuwa Vijana wa Kiislamu hawana kazi, wanazunguka. Wallahi Mungu awajaze kheri wanazuoni. Angalia hii fikra na angalia hizi hoja anazozitoa huyu mwanachuoni. Kumbe malengo ya kufunguliwa mlango sasa, wanawake sasa wajazane kwenye makazi. Japo kunazo asbab zilizowekwa kisheria mwanamke kufanya kazi, lakini malengo ya adui ni kufungua mlango mwanamke aingie kwenye kazi. Wakishajazana pale pale, si ndio kwenye kazi, wameingia rumu imejaa tele. Ehe, kutabakia hawa vijana hawa ambao wanaotakiwa wafanye kazi ni wao, kwa sababu ni watu wana majukumu zaidi. Sasa hawa kazi hakuna, iliyobakia maskani washabomu bro, lete mgoka, lete kitu fulani. Sasa wanaume wameharibika kwa kuzunguka, hawana kazi, na kazi kubwa watabakia barabarani maskini, waombe squad ya gari ageuze hapa hapo shilingi 100 akatafute mgoka. Umma umekwisha. Huku washatuharibia shababu wetu kwa kujaza wanawake kwenye kazi, na wanawake kule wameharibika pia kwa sababu wako na wanaume, huu mtongoza huyu, huu akimtongoza huyu. Kwa wamefanya jambo ya kuharibu sehemu zote mbili. Kwa nisaa kumechefuka na kwa rijal kumechefuka. Lazima watu waamke Sheikh, lazima watu washtuke ndugu zangu, lazima watu wainuke kutoka kwenye usingizi wa Ashabul Kahfi na wajue kwamba adui ya Muislamu yuampeleka wapi na malengo yake ni yapi. Tusikae tu sisi kawa huketi tu, hatuna mipangilio ya aina yoyote. Hebu niambie wewe, ni vijana wangapi hawana kazi? Na ni babanati wangapi waliojazana kwenye makazi? Wala mtu ana matatizo, ana mume anayemwangalia kwa kila kitu. Wala mtu ana matatizo, ana baba. Baba ni mtu mwenye uwezo wa kila jambo. Basi tu ili mradi naye aonekane pale kwenye duka, akiulizwa bei awehuchia pozi hizi, akichia pozi hizi. Naambie Muhammad, nini bwana ukaketi nyumbani bwana? Mungu mwenyewe amekuambia waqarna fi buyutikunna. Hii ni aya Sheikh. Kaeni majumbani kwenu. Imetokea hapana budi watakiwa ufanye kazi. Sheria imekwambia fanya kazi kwa misingi hii. Lakini takuuliza swali moja, ni nani katika wanawake anayefanya kazi kwa misingi eti na dharura ya dini? Si wengi, sisemi hakuna, si wengi, lakini wengi wao ni kazi kwa sababu tu ya fikra za Kiyahudi ya kwamba mwanamke pia ana haki ya kujiangalia. Hii ni moja katika mambo yaliyochangia ndoa kuvunjika pia. Manake akishakufanya kazi, ana mshahara mkubwa kuliko wewe, amepaki na gari pale, utaweza kumwambia kitu? Utakwambia sikiza bwana, tusumbuane bwana, waweza kuishi na mimi ni hivi, hauwezi shururua, tembea mbele mbele huko mjomba, tusipotezeane wakati hapa. Wasikia sawa, lakini inna Allah ma'asabirina. Umefeli, umefeli shekhe, masabirina ulifeli. Sasa haya ndiyo mambo ambayo Waislamu watakiwa wakae wayazingatie, wajua watu wenda wapi. Ndugu zangu, fattaqu dunya, iogopeni dunia, wattaqun nisaa, na muogope wanawake, katika fitan ambazo zilizoikumba mujtama wa Kiislamu na dunia kwa ujumla ni kwa sababu ya wanawake na fitna zao. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadal mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إخوة الإيمان, kwenye wiki iliyopita tulitoa matangazo ya kuanza darsa yetu ya kila Jumamosi, lakini kukatokea dharura ya mgeni ambaye alikuwa amewasili kwenye nchi ya Kenya. Basi baadhi ya wenye kuchukua mihadhara yetu ikawa hawako na wengi wa watu ikawa wamekwenda kumsikiliza, ikabidi tuahirishe tena muhadhara kama ule. Lakini biidhnillahi alkarim, insha Allah kesho idha arada almaula tutarejea katika harakati za darsa zetu za kila Jumamosi baada almaghrib kwa unwan alaqida. Linalotakiwa ni hudhur ambayo ndio aula zaidi watu wahudhurie kwa wengi umuman na hususan wale ambao ni wakaazi wa Migadini. Wakaazi wa Migadini, hili ni aula kwao zaidi na ni neema kwao kuwekwa hizi darasa ili wasome, na itakuwa ni nekma kwao ikiwa hawatokuja kusoma kabisa bila shaka, kwa sababu hakuna sababu yoyote mtu aweza kutoa baada ya salatul maghrib. Wengi wetu, japo kuna wengine wanaingia makazi usiku, lakini wengi wetu tushatoka kwenye makazi, na siku ya Jumamosi kazi zinakuwa ni half day, pengine wengine mpaka asri. Kwa hivyo tushamaliza makazi, lilobakia pengine tuseme kuna mengine ya mipira na mengineo ndio yanayotuzuia, lakini hakuna kazi Jumamosi baada al-maghrib, Allahumma iwe ni watu ambao ni wachache sana. Kwa hivyo mahimizo yetu na maombi yetu wakazi wa Migadini, durusi hizi za aqida na nyinginezo ambazo biidhnillahi alkarim tutazianzisha zinatakiwa wenye kusikiliza, ili elimu hii na nasaha hizi zifike kwenye majumba, na Mwenyezi Mungu atie taufiki ya kutengeneza majumba yetu. Allahumma izal islama wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'daaka a'daa ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatik. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatik. Allahumma yassir alayna kull asir. Allahumma yassir alayna kull asir. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma arham mautana mauta almuslimin. Allahumma arham mautana mauta almuslimin. Allahumma washfi mardana wa mardha almuslimin. Allahumma washfi mardana wa mardha almuslimin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri alhasidin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri alhasidin wa sharri almu'dhin wa sharri aljinn wal ins wa min sharri an-nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا، استقيموا واعتدلوا، سووا صfufakum fa inna taswiyata as-sufuf min tamami as-salah. Bado kuna nafasi huko upande wa kushoto, wale ambao wako nyuma wajaze jaze. Istawu. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.